Sasa mimi hiyo kitu ndicho nilichokuwa nacho katika wachezaji wangu hawa wote mpaka sasa hivi tulipofikia, tuko katika mashindano ya taifa ambayo yatafanyika tarehe 15, 16. Ina maana kwamba sasa hivi ni mwezi wa 8 ambayo ndio itakuwepo kwa muda siku mbili itafanyika. Yatafanyika mashindano ya taifa ni hapa hapa Dar es Salaam, uwanja wetu huu ambayo wa kitaifa ambayo uko hapa. Bwana, ndio tutakuwepo katika maandalizi hayo, katika mashindano hayo. Kwa hiyo mikoa yote ambayo itakuwa itapata nafasi na kushiriki ili waweze kuja kushiriki. Lengo kubwa ni kutaka kupata wachezaji wetu wazuri. Kuna vijana wetu kutoka mikoani wana uwezo vizuri sana mbio fupi, mita 100, 200, 400, 800 mpaka 1500, 800. Hizi mbio wanaweza. Kuna wachezaji ambao wakuruka chini, long jump, high jump na kutupa mkuki na tufe. Hii wote wapo, lakini sasa walikuwa wanavunjika moyo kutokana na kila wakicheza kwenye mashindano ya taifa hawateuliwi kwamba hawa wachezaji wazuri, kwa sababu watu wanavunjika moyo. Lakini lengo letu sasa hivi kwa kweli nahamasisha kwamba ni lazima kwenye mashindano haya yatofanyika taifa, lazima tupate timu za aina mbili. Kuna timu ambayo walizoizoea hizi za marathon, hizi zitakuwepo, na mbio ambayo changamoto ambayo wanazokuwa nazo hizi mbio fupi, na ambayo ndio msisimko wa mbio wa michezo ya riadha. Bila mbio fupi si mchezo. Kwa hiyo mchezo huo nashukuru utakuwepo kuanzia mita 100, 200, 400, bwana 800, 1500 mpaka 5000 na 10,000, na michezo ambayo ya miruko na mitupo. Hiyo michezo itakuwepo kwa lengo tupate timu kamili kabisa ya kukaa kambini, kusema sasa hii ndio timu, kwa sababu kambi ya taifa miaka yetu sisi ya nyuma hatukuwa watatu wanne wa marathoni. Michezo yote kuanzia mita 100 mpaka 5000, 10,000 ipo uwanjani, na ndio maana utakuta kina Bayo wameweka mbio, wamevunja rekodi ya dunia. Kwa maana nini? Hakuwa yeye peke yake. Bwana, alikuwa na watu changamoto kwamba ile kupushi timu ni timu. Tulikuwa karibu zaidi ya watu 15, 16 mpaka 20 ilifika. Inatokea kwamba mchujo unatoka pale pale. Hawa wanakwenda wapi? Hawa wanakwenda kwenye sehemu nyingine ili kupata timu, ili wasipoteze viwango. Ndio maana tumeamua mwaka huu kufanya mashindano Dar es Salaam hapa, na ndio maana mimi nimeamua kwamba tuandae wa vijana wetu, walimu wote wa mikoani, hebu tujaribu kuwa na msimamo, tuweze kuwaandaa vijana wetu mapema. Muda huu tumepewa pamoja na gonjwa hili la corona. Tunashukuru Mungu, madua tulikuwa tunayaomba misikitini, makanisani, bwana, na watu binafsi, Mungu amelipokea.